Alright, tunaendelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV, kama ndo kwanza umeungana na sisi, karibu. Hii ni Dadaz na sasa hivi tupo kwenye Mtukati. Naitwa Najma Po, humu ndani niko na Boke, lakini pia sasa hivi tuko na daktari humu ndani. Umesikia tumetangaza tokea tunaanza P2 P2. Mtu sasa mimi sitaki kabisa, sitaki. Labda umetumia asubuhi. Ah, dada tulia. Kaa hapo dada tu ulisikie hili dongo leo lako. Usiende kokote, lazima uisikie vizuri sana. Lakini kabla hatujaanza kuzungumzia vizuri mada yetu, basi nikukumbushe kuhusiana na Mthamini na Simama Naye. Kwa kukumbusha vizuri, siku ya tarehe 28 Mei mwaka 2021 huu tulizindua rasmi kampeni yetu ya Namthamini na Simama Naye, na ilikuwa ni siku ya kuadhimisha hedhi salama duniani. Na EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio, sisi lengo letu kubwa, nia yetu kubwa ni kuhakikisha tunasimama na mabinti, watoto wa kike ambao wako mashuleni, ambapo siku za hedhi zao wanakosa madarasa, wanakosa masomo kwa kukaa nyumbani kila mwezi kwa sababu ya kukosa taulo za kike. Kweli hii ni sahihi? Sio sahihi. Kwa hiyo basi EastAfricaTV na East Africa Radio kwa kuungana na Watanzania wote tukasema hili kwa kweli haliwezekaniki, lipite hivi hivi. Mwaka uliopita na takriban miaka minne sasa imekuwa tunafanya hii campaign na tumeweza kuweka wanafunzi 11,000 shuleni. Na mwaka huu tunataka kuweka wanafunzi 5,000 na inawezekana. Mabinti wa kila mkoa tutawafikia na kuhakikisha hizi taulo za kike zinawafikia ili wakae mashuleni siku wanapoingia katika hedhi zao. Hedhi sio ugonjwa, hedhi sio kigezo cha yeye kukosa darasa. Kwa hiyo lazima ahudhurie madarasa yake na afanye kwa ufaulu. Sawa sawa. Sasa basi, wewe unawezaje kushirikiana na sisi? Ushirikiano wako na sisi ni mkubwa kwa sababu tunakuhitaji sana. Wewe kutuchangia sisi, kumchangia huyu mtoto wa kike ili akae shuleni. Kwa shilingi 6,000 tu unaweza ukamweka mtoto wa kike shuleni kwa mwezi mzima. Sasa ukipiga mahesabu kwa mwaka mzima inawezekana kama shilingi 70,000 na haizidi. Hapo tu inacheza na inawezekana. Unaweza wewe baba, mama, dada, anti, shangazi, unaweza. Unaweza kulipia kwa njia ya Mastercard QR. Sasa hivi tume upgrade, kwa hiyo inakurahisishia zaidi, ambapo unalipa kupitia namba 60579851. Narudia 60579851 na jina litakuja na Mthamini. Lakini vile vile kama unataka kuja kuleta we mwenyewe hizo taulo za kike, unaweza ukafika basi hapa, tutembelee ofisi zetu za ziko hapa Mikocheni hapa ITV hapa East Africa TV. Wewe njoo hapa na taulo zako za kike, sijui box 8, 10, 20, sisi tunapokea. Wewe unamweka mtoto wa kike shuleni, unaweka wengi wa kutosha. Kwa hiyo namthamini na simama naye. Lazima kieleweke huu mwaka, lazima wote wakae shuleni, wote waingie darasani. Alright, muda huu muda mtukati jamani. Wanawake wanaelewa madhara ya kutumia P2 bila kufuata ushauri wa daktari. Mimi mwenzenu jamani, hata hiyo P2 sijawahi kuiona hata kwa macho kwa kweli hivi sijui. Lakini humu ndani tuko na Dr. Masawe Dani na yeye ni daktari kutoka Muhimbili. Ataenda kutuelezea kinaga ubaga kuhusiana na hizi P2, namna ya kutumia na kwa nini unatumia bila ushauri wa daktari. Ndugu yangu Dr.
Na umesema
Masawe, karibu sana.
Asante sana.
hujawahi kuiona, umewahi kuisikia?
Hata kwa macho. Yes, naisikia P2 P2 lakini sijawahi kuiona hata kwa macho.
Unaisikilizia wapi? Unaisikia wapi P2?
Kwa marafiki zangu
Kwa hiyo ni watumiaji marafiki zako.
wazuri tu,
Kuna watu wanatumia P2 kama painkillers.
yaani kama pipi kifua
Akiamka na P2, akilala na P2. Karibu Dr. Masawe.
ipo kwenye pochi dokta, kila anapoenda anatembea nayo.
Asante sana. Asante sana. Maybe nashukuru sana kwa wasaa mzuri kwa ajili ya kuweza kuifikia jamii, kupeleka elimu ili kuweza kuiokoa kutokana na madhara mbalimbali yanayotokana na vitu watu wanavyotumia pasipo kujua madhara yake. Kwa hivyo kwa kuanzia, ili niweze kuzungumzia nini maana ya P2 na madhara yatokanayo na matumizi ya mara kwa mara ya P2, lazima dada amegusia habari ya siku ya hedhi salama duniani ambayo ilikuwa ni tarehe 28, kwamba hakuna P2 kama hakuna hedhi.
Yes.
Ili tuweze kuzungumzia P2, vidonge vya dharura, lazima tuzungumzie hedhi, ambayo hedhi tarehe 28 mwezi wa 5 huwaga ni siku ya hedhi salama.
Ndio.
Sasa hedhi ni nini? Au P2, ili tuweze kuifikia P2, hedhi ni nini? Hedhi ni mzunguko wa uzazi wa mwanamke, ambapo mwanamke hawezi kupata ujauzito wala hawezi kuconceive pasipokuwa na mzunguko, ambao tunasema mwili wa mwanamke umegawanyika kwenye sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni maandalizi ya mwili wa mwanamke kuelekea kwenye ubebaji wa mimba, na sehemu ya pili ni mwili wa mwanamke pale ambapo unakuwa tayari una mimba.
Kwa hiyo maandalizi ya mwili wa mwanamke simaanishi the sole role ya mwanamke ni kubeba ujauzito. Nazungumzia mwili wa mwanamke.
Ndio.
Maandalizi ya mwili wa mwanamke kuelekea kubeba ujauzito yanakuwa coordinated au yanaongozwa na kuratibiwa na kemikali zinazojulikana kwa jina la homoni. Ziko homoni za kike ambazo kazi yake ni kuratibu tabia za kike, kazi yake ni kuratibu shughuli zote za hedhi. Homoni hizo zinazalishwa mwilini sehemu mbalimbali. Homoni ambazo zina coordinate au ku control sehemu kubwa ya uzazi wa mwanamke zinazalishwa sehemu ya ubongo inayojulikana kama pituitary gland. Kwenye pituitary gland zinazalishwa aina mbili kubwa za homoni. Homoni ni vichocheo au kemikali ambazo kazi yake ni kusafirisha taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo mwanamke tu pale anapovunja ungo, umri wa wastani wa kuvunja ungo ni kati ya miaka 11 mpaka miaka 15. Anapovunja ungo, ile pituitary gland ambayo ni tezi iliyoko sehemu ya ubongo inaanza kuzalisha kemikali au homoni zinazojulikana. Moja inaitwa follicle stimulating hormone, homoni ya pili inaitwa luteinizing hormone. Ni homoni kubwa mbili.
Mbili.
Tukiweza kuzielewa hizi homoni tutaelewa ni namna gani P2 inafanya kazi. Ukishaelewa namna P2 inafanya kazi, basi ni rahisi kufahamu madhara yake. Hizo homoni za kwanza ziko mbili, zinatoka kwenye pituitary sehemu ya ubongo. Zinakwenda kufanya kazi wapi? Zinaenda kufanya kazi kwenye ovary, mfuko wa uzazi, mfuko wa mayai, kiwanda ambako mayai ya mwanamke yanazalishwa. Kizazi kimekaa katika umbo la, kiko na umbo lake ambapo kulia na kushoto kunakuwa kuna ovary, kimekaa kama hivi nilivyokaa. Huku kulia kuna ovary ya kulia, huku kuna ovary ya kushoto. Ovary yenyewe ni maalum kwa ajili ya kuzalisha mayai, ni kiwanda. Kwa hivyo zile homoni mbili, follicle stimulating na luteinizing, zinakuja kufanya kazi kwenye ovary. Zinaiambia ovary sasa yai linatakiwa likomae, liingie kwenye mzunguko. Mwanamke huwaga ni ana mzunguko wa siku on average ni siku 28. Lakini unaweza ukawa mfupi mpaka siku 25 na unaweza ukawa mrefu mpaka siku 35, inategemea na mtu. Kwa hiyo zile homoni zinaweka maandalizi. Zile ovary, homoni ya kwanza inaitwa follicle stimulating, kazi yake ni kufanya yale mfuko wa mayai, kiwanda kile cha ovary kianze kufanya yale mayai yakomae. Mwanamke anapozaliwa toka tumboni kwa mamake huwa anakuwa na mayai. Sema huwa yanakuwa hayajakomaa. Anapovunja ungo basi ndipo yanaanza kukomaa moja baada ya jingine. Na yanakomaa mahususi katika interval ya mwezi mwezi ili kumruhusu mwanamke atakapopata ujauzito zile taarifa ziwe coordinated, ziweze kuratibiwa vizuri, asije akapata mimba mbili ndani ya kipindi kimoja.
Ya kipindi kimoja.
Ndivyo zinavyokuwa zinaratibiwa. Kwa hiyo zile homoni ya yai lile likishakomaa chini ya uratibu wa homoni inaitwa follicle stimulating, linaingia, linaanza kuzunguka kwenye ovary, linakuwa ndani ya ovary. Ule ovary ni kama mfuko, linazunguka. Sasa kuna namna homoni nyingine lazima ije, kemikali nyingine ije inayoitwa luteinizing, iweze kusababisha lile eneo lipasuke, lile yai likatike, liingie kwenye mfuko, kwenye ule mrija unaoitwa fallopian tube. Yaani ovary ziko kama nilivyokaa. Hichi ni kizazi, mwili wangu ni kizazi, hii ngumi yangu ni ovary ya kushoto, ngumi ni ovary ya kulia.
Sasa
Yai linapokatika kwenye ngumi linaingia kwenye mrija ambao unaitwa fallopian tube kwenda kuingia kwenye kizazi.
mirija mpaka kwenda kwenye okay.
Mara nyingi urutubishwaji wa yai la mwanamke kwa mbegu za kiume unafanyika kwenye mrija.
Okay.
Kwa hiyo yai lile linapokatika sasa likaingia, ili liweze kukatika linatarajia homoni fulani inayoitwa luteinizing hormone, ambayo hiyo homoni inapanda ndani ya masaa 16 kabla ya uchavushwaji, kabla ya ovulation ya ile yai kukatika kuingia kwenye mrija. Na inapopanda ile homoni ndio mwanamke anaanza kujisikia katika hali ya umoto. Yaani tunasema anakuwa kwenye arousal phase. Arousal yani maana yake anakuwa na uhitaji wa tendo la ndoa. Kwa hiyo mara nyingi mwanamke ana uhitaji wa tendo la ndoa sana na kiu kikali pale kwenye siku around ya 11, 12, 13, 14, ambapo on average 14 ndiko yai linapoingia. Linachomoka kwenye ovary linaingia kwenye fallopian tube.
Oho.
Lengo la lile joto kupanda ni kumattract mwanaume, kwa sababu mwili wa mwanamke was meant kwa ajili ya conception, kuweza kubeba mimba. Kwa hiyo ile siku inapofika ni mahususi joto lile linapanda na anakuwa na uhitaji wa mwanaume ili aweze kuchavusha lile yai aweze kubeba ujauzito.
Oho.
Sijui kama nimeeleweka hapo.
Yaani umeeleza vizuri.
Okay, so hapa tumeelewa.
Twende sasa.
So yai hilo likishaingia, Limeshatoka sasa kwenye ovary, liko kwenye safari yake ya fallopian tube. Linaweza likarutubishwa na mbegu ya kiume kwenye safari yake kuelekea kwenye kizazi, au linaweza lisirutubishwe. Ikitokea limerutubishwa, lile yai lililorutubishwa na mbegu ya kiume linakuwa sasa tayari tuna mbegu mbili, ya kiume na ya kike, ndizo zinazoenda kutengeneza nini? Mtoto.
Mtoto.
Yule mtoto atakwenda wapi? Mtoto yule anatakiwa safiri, lile yai lililorutubishwa sasa bado hajawa mtoto, litasafiri kwenye ule mrija ambao unaitwa fallopian tube, utakuja litaingia kwenye kizazi ambako ndiko unaitwa mji wa mimba, ndiko mtoto anakwenda kukaa. Kwa hiyo lile yai litakuwa litajitofautisha, litaleta mtoto, litaleta kitu kinaitwa fetal membrane kwa ajili ya kumficha yule mtoto, litaleta placenta ile ambayo kazi yake ni kujishika kwenye mji wa uzazi au uterus tunaita. Maisha yataendelea. Sasa ili yule mtoto aweze kukaa, kuna aina ya homoni pia na zenyewe zina take over sasa. Ile luteinizing na follicle stimulating ambayo inafanya mayai yakomae zinashuka ili mtoto aweze kukaa, maanake mama asipate hedhi nyingine kipindi kile cha ujauzito, maana yake mayai inabidi asizalishwe. Si ni sawa?
Sawa, Dr. Masawe. So hapo tumeshaelewa kila kitu.
Hizo process.
So P2 ikimezwa inaenda kufanya nini?
Yes. Asante.
Mvurugano.
Ndio.
P2 kwanza kwa lugha halisi P2 inaitwa Postinor 2.
Po.
Postinor 2.
Okay.
Ndio maana ya P wameifupisha is a Postinor 2.
Two.
Postinor 2 ni aina ya homoni ambayo inajulikana kwa jina la progesterone. Ni aina ya homoni. Zile homoni mbili kule juu nimesema zinaitwa follicle stimulating na luteinizing. Zile zikishafanya kazi yake ya yai likomae, liingie kwenye mzunguko. Kinacho take over ni homoni za kike mbili zinazo kazi yake ni kulea mimba, ambayo moja inaitwa progesterone, nyingine inaitwa estrogen. Ndio homoni mama ya kike estrogen. Hiyo progesterone ni homoni ambayo kazi yake yai lile linapoingia kwenye fallopian tube, ile progesterone kazi yake kubwa inafanya maandalizi ya kuta za mji wa mimba, inaanza kuzalisha maji maji kama makamasi, inaitwa uteute, makamasi, mucus like, ile ni makamasi makamasi kwa ajili ya kulilea lile yai.
Sawa sawa. Yeah.
At the same time hiyo progesterone inasababisha kwenye njia ile ya kutoka kwenye uke kuingia kwenye kizazi, inaitwa shingo ya uzazi, cervix. Kizazi kimegawanyika, kuna kizazi chenyewe, mwili wa kizazi, kuna shingo ya kizazi. Ukitoka kwenye shingo ya kizazi ndiko unakokuja kwenye vagina au njia ya uzazi. Kwa hivyo ile homoni inaitwa progesterone inazuia, inafanya makamasi yanafunga ile shingo ya uzazi. Kwa hivyo hata zikija tena mbegu nyingine hazitapata njia ya kupita. Kwa hivyo P2 ni Postinor 2 ambayo ni aina ya estrogen iliyotengenezwa. Mwili wenyewe una estrogen yake, lakini ile Postinor 2 ni progesterone iliyotengenezwa, ni homoni ya kike iliyotengenezwa. Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo so, moja ya effect ya hiyo progesterone moja ni kufanya kizazi kinazalisha yale makamasi. Mbili, njia ile ya kutoka kwenye uke kuingia kwenye kizazi inafungwa na kitu kinaitwa mucus plug, makamasi mazito ambayo yanazuia mbegu zisiingie tena kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo mtu anapomeza P2 zenyewe tunazitambua kama ni tembe za dharura na sio tembe, ni tembe za uzazi wa mpango, lakini zinatumika kwa dharura.
Sio kwamba ni maalum.
Yes.
Akimeza inaenda kufunga.
Anapomeza anaongeza kiwango cha estrogen mwilini. Akiwa kama alikuwa siku ya 14 amefanya lile tendo siku ya 14, lile yai labda ndo siku hiyo linaachiwa. Kama yai hilo lilikuwa halijaachiwa, effect ya kwanza ya P2, ili lile yai liweze kuachiwa linahitaji hormone inaitwa luteinizing. Ile luteinizing ili ifanye kazi inahitaji kiwango kidogo cha hormone inaitwa progesterone. Kwa hiyo anapomeza ile P2, nimekwambia ni progesterone ya nje, exogenous source, inakwenda ndani ya mwili. Kwa hiyo inaenda kuuambia mwili usizalishe hormone ya progesterone kwa sababu tayari ipo.
Okay.
Ile P2 si unakuwa umemeza. Kwa hiyo kwenye damu yako kunakuwa kuna kiwango cha progesterone, hormone inayojulikana kwa jina la progesterone.
Ah, kwa hiyo inazuia.
Kwa hiyo mwili ili uweze lile yai liweze kutoka kwenye ovary liende, linapozunguka ili liweze ovary burst yai litoke, inahitaji kiwango cha progesterone kipande. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kabla ya lile yai kuondoka, mwili mwanamke alikuwa amemeza ile P2 labda jana au leo, lile yai bado kabla halijaachiwa. Moja ya effect yake ni kwamba ile kiwango cha progesterone kinachokuwa mwilini kinaudanganya mwili Kwamba usizalishe progesterone kwa sababu mwili tayari una nini? Una progesterone. Kwa hiyo ile hormone inakuwa haizalishwi.
Hapo hapo dokta, hapo hapo kwamba vitu vinasimama. Sijui sasa hapo ni tumeanza kuelewa.
Yes.
Hapo sasa dokta, hapo tunarudi. Ngoja tuende mapumziko, tunarudi. Lakini kabla tujaenda mapumziko, niwaambie ndugu zangu kuhusiana na The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo kinachopatikana Mwenge jijini Dar es Salaam na kina usajili ithibati kabisa wa NACTE namba REG mkwaju AN mkwaju 029. Mkuu wa chuo anaendelea kukumbusha na kukaribisha kujiunga na kozi mbalimbali kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Accountancy na nyingine nyingi. Lakini vile vile kuna ofa ya kozi fupi kama video production, electrical installation, graphic and design na nyingine kibao. Sasa ili uweze kujifunza kwenye chuo ambacho kinatoa ujuzi mkubwa na kinakupa viwango vipya, na kutajia namba za simu kwa maelekezo na mwongozo ambazo ni 0754 864361 au 0715 075840. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Tunaenda mapumziko, alafu tukirudi tunaendelea.